Kwanza kusema asante kwa kunikaribisha kwa press conference ya leo. Majina ni Collins Omondi, assistant coach Kariobangi Sharks. Ya pili pia ni kumpea hongera kocha wa Mbao wa kushinda mechi yake jana. Mbao timu nzuri tuliona jana, wana wachezaji wazuri kwa midfield yao. Wanacheza mechi ya at least ya kupiga passes hapo possession game. Si timu ndogo, pia ni timu kubwa. Kwa walicheza jana pia, siwezi sema ni bahati. Kwa mpira pia kunanga bahati, ni mwenye bidii. Kwa hivyo tunajua tunacheza timu nzuri, tumejiandaa na tuko tayari kumenyana nao hapo kesho kwa mechi ya nusu fainali.
Si naweza sema tumejiandaa vizuri. Tuliwaona jana ambao ni vijana wadogo ni kama sisi, na nafikiria ni mechi inaenda kusisimua mafans hapo nje, ndio itakuwa entertaining match kesho.
Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tukaweza kukutana hapa tukiwa katika hali njema kabisa. Lakini tukirudi katika ishu halisi ni kuhusu maandalizi ya vijana wangu katika mchezo wa nusu fainali kesho. Niseme tu kiujumla kwamba vijana wako tayari kupambana katika mchezo wa kesho, na sisi tunaiheshimu kila timu ambayo inashiriki katika haya mashindano. Tunaiheshimu kwa sababu tunajua hakuna timu ambayo imeteuliwa kushiriki hapa bila ya kuwa na uwezo wa kuweza kuja kupambana katika mashindano haya. Kwa hiyo niseme tu mchezo wetu wa kesho kama vile ambavyo tulifanya jana, kwa maana ya kucheza kwa plans, basi na kesho vile vile tutakuja kucheza kwa plans according to wapinzani wetu ambao tunakuja kukutana nao. Jana tulicheza kwa plani ile ambayo tulicheza kwa mujibu wa wapinzani ambao tulicheza nao Gor Mahia FC. Kwa hiyo na kesho, kwa sababu hawa tumewaona na wenyewe, tutakuja kucheza nao, kupambana nao kwa mujibu wa wanavyocheza ili tuweze kupata matokeo kama vile ambavyo tuliyapata siku ya jana.
Kuhusu mchezo wetu wa kesho ni kwamba tumejiandaa na tunajua tuna kazi, yani kazi ambayo tunayo kesho nafikiri itakuwa ni zaidi ya kazi ambayo ilikuwepo jana. Umeona? Kwa hiyo tumejiandaa. Kubwa kwanza tunashukuru Mungu kwamba wote tuko wazima, hatuna majeruhi na kila mmoja wetu analijua hilo kwamba kesho tuna kazi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba tuko safi, tunajiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho.